Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe anaendelea kupiga supu hapo Jangwani hapa.
Wenye viti wa wasemaji Afrika tusijibu
Ili supu
jamani, asipaliwe.
Ili supu tumegundua inawauma. Sasa tunawaambia supu tunayo na tunatamba nayo. Na tunatamba nayo. Supu tunayo
na tunatamba nayo.
Leta vitu.
Nani nalo na tunatamba nayo.
Tena
supu tunayo na tunatamba nayo.
Unajisikiaje semaji kunywa supu?
Kula baba, kula baba. Kula kesho una kazi kubwa ya kuwakera.
Kula mheshimiwa. Dhambi zako chukua mediali.
Unasemaje?
Dhambi zako nachukua mimi leo hii. Supu dhambi zako nachukua
ikiwa tiketi ziko sold out.
Sio sold out, sold out ya ukweli.
Ndio hii.
Hakuna ulanguzi. Tumeuza tiketi zote kwa mtu mmoja mmoja na wananchi kesho wako tayari kwenda kuijaza Benjamin Mkapa. Leo tumeshiba, kesho tunaenda kusherehekea Benjamin Mkapa.
Kuna wananchi na mashabiki ambao
Ni semaji la klabu ya soka ya Yanga huyo akiwa anaendelea kupiga supu hapo na kuchagiza mawili matatu. Ali Shabani Kamwe bwana, kuelekea wiki ya mwananchi hapo kesho, akiwalisha wananchi namna hiyo bwana.
Pale makao makuu pale nje hawajapata tiketi na wanalalamika kwamba tiketi zimeisha na wao wametoka mbali. Wewe kama msemaji, hili unalizungumziaje?
Kwanza niwape pole wote ambao wamekosa tiketi siku ya leo, lakini la pili, hili ni somo ambalo inabidi tuliimbe sana kwenye mpira wetu. Tiketi zinapotangazwa watu wajitahidi mapema kununua tiketi, mapema sana. Tiketi ikitangazwa leo hauna sababu ya wewe kusubiri mpaka siku ya mwisho, siku mbili kabla ununue tiketi. Kwa hiyo niwape pole wanachama wote ambao wamekosa tiketi, lakini nawaomba kutokea leo wajifunze. Wakati mwingine tiketi zikitangazwa wanunue mapema, tuje tuisupport timu yetu. Mwaka huu tumeweka heshima ya Young Africans. Tumenunua tiketi zote zimekwisha, na naamini mechi ijayo wana Yanga watajifunza vile vile kwamba nabii tiketi zinunuliwe mapema, watu waende wakapate burudani. Bana, unaniongelesha, unachelewesha.
Tulitegemea leo kwa sababu mtani wako leo anashinda.
Hakuna
Mwache kidogo jamani, Mike jamani. Wala. Semaji wetu.
Yani hawa sasa hawa wana Yanga tuliwaambia
Jamani kimya. Semaji linaongea.
Sisi ndiyo mamlaka ya kero duniani. Yanga ndiyo mamlaka ya kero duniani. Tukiamua kumkera mtu tunamkera mwanzo mpaka mwisho. Supu asili yake tulitoa kumshona mai wetu goli ngapi? Tukawa tukanywa supu.
Kabisa.
Wiki hii mai wetu ametuimbaimba sana, akatusema sema sana kuhusu supu. Sisi kama watu wazima tumegundua huyu shida sio supu, huyu shida kamisi mtu wake. Tumwambie mai wetu tarehe 8 sio mbali, awe tayari.
Lakini Ali tulitegemea hapa mashabiki wa Simba wangekuwa kipaumbele katika kuwapa supu, lakini mmewakimbiza.
Wamekuja na tumewatimua.
Kwa nini sasa?
Supu ya leo wanakunywa harufu tu.
Ni jirani yenu yule.
Haiwezekani wanakuwa na viherehere kwenye supu zetu. Wakishashiba wanarudi Instagram kusema. Sasa leo wamekunywa harufu hapa, hawajanusa hata kidogo.
Mwache yale kidogo, mwache yale kidogo. Angate kidogo jamani, mwache angate kidogo. Kula, huyu kakimbia kilomita
Leo wananchi kuna baadhi wamekosa tiketi. Kesho vipi kuhusu kuwahi uwanjani?
Leo kuna shughuli ya kufagia uwanja inaendelea pale.
Asante.
Niwaombe mashabiki wanachama wa Yanga.
Tupo.
Tukio lao hawa makolo litaisha usiku. Niwaombe mashabiki wa Yanga saa 8 kamili usiku tukutane Benjamin Mkapa.
Yako sheria.
Najua hawa watu sio watu wazuri.
Ni kweli.
Kwa lazima kabla hawajakuja wachezaji wetu tutangulie sisi wananchi. Tukatoe chunusi, halala, UTI, kaswende ambazo wameziacha pale. Tutoe zote ili asubuhi kesho inshallah timu ikifika ikute uwanja una amani. Kwa hiyo leo saa 8 usiku wapi?
Kwa Mkapa.
Maisha.
Naenda kutoa uchawi cha kwangu hicho.
Ah,
Nyama hujaweka ali.
Ah, taratibu taratibu taratibu.
Semaji mwisho.
Ndio.
Kamera hapa zipo jamani.
Majuzi hapa ulitikisa wananchi kwa kutaka kushuka jukwani. Umeona vibe la wananchi, utashuka jukwani kweli?
Shehe, yani wewe unachanganya pilau na miogo. Ndio unachokifanya wewe. Tupo na pilau mezani, analeta miogo. Sisi tunapata raha hapa shehe. Wewe unataka maswali gani?
Wewe unaleta hapa.
Kwanza
Mpe nyama kwanza apate nguvu ya kusema.
kula kidogo basi. Kula ndio. Bana, waandishi nashukuru, tuachie tunywe supu sasa.